Karibu tena kwenye break hii hapa. Mimi ni Simple the Boy kama unavyoniona. Leo niko na exclusive ya warembo wawili ambao wamepata bahati ya kuolewa na wanamuziki wakubwa Tanzania, na wazungumzia Rostam. Hey ladies.
Yeah.
Mambo vipi?
Safi.
Mkawi. Nimepata nafasi ya kuja kutambulisha ngoma ya waume zenu au Rostam?
Rostam.
Eti?
Waume.
Kwa nini nafasi imetokea kwenu isiwe kwa meneja?
Mwenye uchungu zaidi ni yule ubavu wake. Kwa hiyo mimi ninaumia zaidi kuliko hata meneja wake.
Hivi mnaamini kuja kutambulisha kwenu inaweza ikawa ni impact kubwa sana kwenye muziki wa waume zenu?
Kwa sababu haijawahi kutokea kitu kama hicho, yani mwanamke atoke aende kuintroduce nyimbo ya mwanaume wake. Ni kitu ambacho kwanza ni cha surprise.
Sasa nilimwachia, kuna mali nilimuona kwenye hili jengo.
Ndoa za mastaa zina vita kidogo. Vita ambazo mnakutana nazo kwenye ndoa. Nyie watu wa mastaa ni zipi?
Nimeweka pa 1 hour.
Vita ni ngumu sana kwa kweli. Ukitoa tu ni msanii, mwanaume yoyote, wengi wao hawajakamilika. Yaani tusijidai tunazunguka msanii.
Mpaka
Mume wangu pia ana mapungufu yake. Mapungufu yanaweza kutokana na yeye mwenyewe au kutokana na kazi yake ambayo iko nayo watu wa nje.
Kwa kweli sijapitia changamoto, hakuna mwanamke ambaye amenitukana.
Bado mpya huyo.
Yeah, bado mpya. Mimi na enjoy kwanza, niko kwenye mahusiano ambayo yako public, alafu pia yako huru wazi mpaka kwa wazazi.
Unazungumziaje kwa mtu kama Roma kuamua kwenda labda tu Zanzibar pale kwenda ku have fun na vitu kama hivyo?
Kila kitu ni makubaliano ya watu wawili, mume na mke. Mkielewana na mkakubaliana, mimi nina uwezo wa kutoa hela yangu nikampa mume wangu, nenda kastarehe na mzee. Alafu pia mimi kumbuka nalea, siwezi kumbana kiasi twende wote au usije kwa sababu nalea na wewe ukae nyumbani. Mume wangu anavuka mistari katika wakati mgumu sana. Najua anatumia akili nyingi sana. Kwa kuna kitu anahitaji kurelax.
Sawa.
Napenda Roma anavyomhandle mke wake, ana upendo wa dhati, anamjali,
Rahisi sana. Yaani hapa inabidi tu hii plan iwepo.
Sasa weekend
anamkea.
Na maana sasa hii plan
Napenda hivyo.
nini ambacho ukipendi?
iwepo. Ile ya kawaida au ile ya
Unaenda Sumbawanga au hatuendi?
Hakuna, mbona sasa.
Napenda mtu mfupi anavyomjali mkewe. Unajua watu wafupi waga bisha bisha, lakini yeye kwa mkewe hana kauli, waga anashuka. Maana najuaga watu wafupi wanapenda kujifunika ili waonekane kutokana na vimo vyao, lakini kwa huyo kidogo inakuwa tofauti.
Hawa watu design unaona hivi wako watatu hapa. Dada mambo. Wewe ni nani? Ni nani wewe? Ah, wewe ni wifi. Umeona hii timu ilivyokamilika? Hapo wote wana mikono imejaa jaa, yani kama huyo ndo ana upaji anakwambia usijichanganye, utapigwa utaamini.